Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linamshikilia ndugu Isuto Mantage mwenye umri wa miaka 20, mwenye umri wa miaka 34. Huyu ni mngurimi na mkazi wa kijiji cha Majimoto, kitongoji cha Marembota, wilaya ya Serengeti, ambaye anatuhumiwa na kosa la kumkata na kuvitoa viganja vyote viwili vya mikono ya aliyekuwa mkewe, anafahamika kwa jina Gembe George, ambaye tukio hili lilitokea tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 2 usiku katika kitongoji nilichokitaja hapo juu. Mtuhumiwa Isuto Mantage ambaye baada ya kufanya tukio hili la kumkata viganja mkewe alitoweka, na jeshi la polisi mkoa wa Mara lilianza ufuatiliaji mara moja, na mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu kwa kushirikiana na wenzetu wa mkoa wa Kagera wilaya ya Muleba tulifanikiwa kumkamata Isuto Mantage katika kisiwa cha Goziba akiwa amejificha kukwepa mkono wa sheria. Kwa hivi ninavyozungumza nanyi, Isuto Mantage tayari yuko njiani akirejeshwa katika mkoa wetu na katika wilaya ya Serengeti ili kutumikia haki yake ya msingi ya kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Chanzo cha tukio hili, ndugu wanahabari, ni kwamba hawa watu wawili walikuwa wanaishi kama mke na mume, lakini ghafla mwanamke alitoweka nyumbani na kwenda kusikojulikana kwa muda fulani, akiacha watoto na mumewe pale nyumbani. Lakini kwa undani ni kwamba mwanamke huyu katika maisha yake alikuwa anapitia ukatili mwingi sana, ukatili ambao ulikuwa unafanyika ndani ya nyumba pasi na majirani kufahamu. Lakini siku ilipobainika, mwanamke huyu aliamua kuchukua maamuzi ya kujiepusha na kujiokoa na ukatili ambao unafanywa. Ndipo sasa mumewe akaenda kufungua kesi na kesi hii ilifikishwa mahakamani. Na wakati kesi inafikishwa mahakamani, mkewe alipatikana na alifika, na mheshimiwa hakimu aliposikiliza pande zote mbili aligundua kwamba Isuto Mantage hana haki ya msingi ya kufungua kesi ya kutorokewa na mkewe kwa sababu chanzo ilikuwa ni ukatili uliokithiri. Na kikubwa zaidi ni kwamba Isuto Mantage aliomba kurudiana na mkewe mbele ya mahakama, jambo ambalo mheshimiwa hakimu alikataa na kuliondoa shtaka hilo mahakamani. Sasa wakiwa wanatoka mahakamani kurudi nyumbani, ghafla njiani mumewe huyu Isuto Mantage aliingia kwenye shamba la mahindi. Alipotoka alitoka na panga na kuanza kumjeruhi huyu victim ambaye leo hii amelazwa kule Bugando. Kwa ndugu wanahabari, hiyo ndio taarifa fupi ambayo ilitokea hiyo tarehe 8, na kwa weledi mkubwa jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata. Huo ndio ukatili ambao ulikuwa unafanyika. Kwa hiyo alichoka na maisha hayo, akaamua kujitenga na familia. Matendo ya kikatili ambayo yalikuwa yanafanywa na Isuto Mantage dhidi ya mke wake wakiwa wanaishi pamoja ilikuwa ni pamoja na vipigo vya mara kwa mara, kuto kuachwa kwa fedha ya matumizi, lakini kulazimishwa kuwepo kwa chakula kwake yeye mwanaume, lakini na watoto. Na pale ambapo chakula hakipo, huku akijua kwamba hajaacha fedha, basi mwanamke huyu huwa anapata kipigo.